Hii ni Mtoro TV.
Hii simu imetengenezwa kwa mfumo Android. Inabadilika kutoka 01 inakuwa picha. Inabadilika kutoka 01 inakuwa maneno.
Si Mungu
wala si mtoto wa Mungu. Kipindi cha siku 100 za uongozi wa mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Baadhi ya watu wanaweza wakasema hapa ni kituo cha dua, mbona mnakwenda tena na mambo ya kisiasa haya, simwachie wanasiasa? Nataka nikwambieni jambo. Dunia inaongozwa na siasa. Dunia inaongozwa na siasa. Hakuna mafanikio yoyote wala hakuna madhara yoyote yanayoweza kuwapata wananchi wake isipokuwa yatategemea na mfumo wa hali ya uendeshaji wa kisiasa wa nchi husika. Na ndiyo maana kuna tofauti ya kiongozi na mtawala. Si inaeleweka ya maneno? Hata baba na mama katika nyumba wakiishi na watoto wao kama watawala, matokeo ya maisha ya watoto wao yanatofautiana na watu wanaoiendesha familia kama viongozi. Siku zote katika maisha dunia inahitaji viongozi, japo kuna wakati kwa kiburi cha watu wanahitaji kuwa na mtawala, kwa sababu kuna tofauti ya kiongozi na mtawala katika system ya kuyaendea mambo. Wakati anatawazwa kuwa rais, anaapishwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6, mimi nilisema neno nikiwa Mwanza, na ilikuwa siku ya Ijumaa kama mtakumbuka vizuri. Mama huyu alitawazwa nafasi yake ya urais siku hiyo. Siku yenyewe tu ya uongozi ilikuwa siku bora katika utawala, kwa sababu siku ya Ijumaa ndiyo siku Mwenyezi Mungu aliyoyaumba mapenzi. Si mnanielewa? Mapenzi yameumbwa siku gani? Ijumaa. Na ndiyo maana mtu anapopigwa kwenye jambo la mapenzi siku ya Ijumaa atoki, achomoki, kwa sababu ndiyo siku yameumbwa mapenzi na ndiyo siku amekikalia kiti rasmi Mama Samia Suluhu. Kwa hoja hiyo tulitarajia kitu cha kwanza tutakachokiona kwenye utawala wa Samia ni mapenzi, kwa sababu ametawazwa siku ya mapenzi. Ni tofauti na Jumatano na Alhamisi. Si lengo langu kuzungumzia falaki, sio mtaalamu wa hayo, lakini nataka nikuonyeshe nafasi na thamani ya siku ya mapenzi. Mama ametawala siku ya mapenzi kwa mara ya kwanza, amekikalia kiti, na tumeona ukubwa na nafasi ya thamani ya siku ya mapenzi katika hali isiyokuwa ya kawaida. Ndani ya miezi mitatu mama kafanya mambo ambayo ukimwona mtu anamchukia, basi moja kati ya mambo mawili, kama sio ana upungufu wa akili timamu, basi atakuwa kibaraka anayetumika kwa maslahi ya watu. Nakupa mifano mitatu tu hai ambayo kila mtu utaiamini. Ndani ya siku 90 hizi za utawala wake 100, Katika uongozi wake Mama Samia tumeshuhudia wanasiasa wakicheka jino la mwisho na wakiamini sasa nchi inaendeshwa kidemokrasia. Haijawahi kutokea nchi yoyote duniani rais kufuta kesi za wapinzani na kuambia warudishiwe mali zao. Haijawahi. Si mmenielewa? Ndani ya kipindi hicho viongozi wa dini wamekuwa huru, wameachiwa huru bila ya masharti. Mfupa ambao ulimshinda fisi kwa miaka mingi. Si naeleweka maneno haya? Ndani ya siku 90 100 matajiri ambao ndiyo sehemu ya waendeshaji mazingira ya kibiashara na uchumi kuimarika wamepata uhuru wa kuwa huru katika biashara zao. Nataka nikuambie ndugu yangu, hakuna nchi inaendeshwa na mishahara ya wafanyakazi. Nchi zote duniani uchumi wake unafanywa na wafanyabiashara, kwa sababu wao ndio pesa zao zinawafikia watu wa chini kabisa kule. Wafanyabiashara wamekuwa huru, watu wa dini wamekuwa huru, lakini kubwa zaidi wanasiasa wa upinzani wamekuwa huru. Na serikali yoyote inayokubali upinzani uwe huru katika kuyaeleza, maana yake inajitathmini katika kuthibitisha uwezo wake wa kuongoza nchi. Unajua upinzani ni kama ukewenza. Upinzani ni kama nini? Kama ukewenza. Mwanamume mwenye wake wawili, wake zake huwa na disiplini zaidi kuliko mwanamume mwenye mke mmoja. Jamii inayoongozwa kwa upinzani inapata mafanikio na disiplini zaidi kuliko jamii isokuwa na nafasi ya upinzani. Kwa sababu mkiwa wake wawili, ukimwona mwenzio kapaka wanja jioni, lazima wewe ukandamize na shedo. Lakini ukiwa mke mmoja, unaweza ukalala na nguo ulizopikia maandazi asubuhi, kwa sababu unajua atanusa tu kwapa yako, hana namna, akigoma atalala wapi? Kiongozi anayejitathmini ni yule ambaye anaweza kuruhusu wapinzani waseme, kwa sababu kuna wakati uimara wa utendaji wako unatengenezwa na mawe ya adui zako. Ukiwa kiongozi unayejiamini, lazima utoe uhuru wa watu kukukosoa na kusema kinyume na unavyofanya, ili upate fursa ya kurekebisha yale ya msingi. Tumeona katika nchi ya Tanzania mwanamke, sio mwanamume, sikilizeni vizuri, mwanamke, mwana mama Samia Suluhu Hassan anawapa uhuru wapinzani wafanye waseme wanachotaka ili wawasaidie Watanzania, kwa sababu sio kila wazo la wapinzani ni balaa. Mawazo mengine wapinzani ni uimara. Hii ni kuonyesha mama katekeleza kile kilichotajwa ndani ya Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anatueleza kisa cha Nabii Allah Suleimani na Malkia Balkis, mwanamke aliyekuwa mtawala katika nchi ya Yemen, aliyekuwa makao makuu yake katika mji wa Sanaa nchini Yemen, dola lililokuwa katika dola la nchi ya Kiafrika, Habash, Ethiopia. Bibi mama huyu alikuwa miongoni mwa watu wasiomwabudu Mwenyezi Mungu. Na hapa ndipo mwanamke anavyoweza kuoneshwa uimara wake. Ndugu zangu, Nabii Allah Suleimani alayhi salam alipotolewa kwenye kiti cha ufalme, yakapita ya kupita, Asif ibn Barkhiya akagundua kilichotokea, ikafanywa dua, Nabii Suleimani akarudi katika kiti chake. Siku ya kwanza alipokuwa akiyakagua majeshi, kisa kipo katika sura ya 27. Hii ni Suratul Namli, sura ya 27. Mungu anazungumzia maisha ya wadudu chungu, ambao wadudu chungu hawa wanaotajwa hapa Ambayo ndio kisa cha Suratu Namli na ndio kisa cha maisha ya Nabii Allah Suleimani. Kiongozi wa wadudu chungu ni Malkia mwanamke. Sijui mnanielewa vizuri. Kisa ni cha maisha ya wadudu chungu, kiongozi wake ni mwanamke, na aliyetajwa katika kisa hiki miongoni mwao ni Malkia mtawala mwanamke katika nchi ya Yaman, naye ni Malkia Balkis. Usijidanganye kwamba mwanamke hawezi. Mwanamke anaweza kuliko unavyofikiria. Na ukitaka kuamini mwanamke anaweza, hakuna maendeleo ya mwanamume yasiyo na mwanamke mwenye kujitambua nyuma yake. Ukitaka kujua ubora wa thamani ya mwanamume wote duniani, angalia mwanamke aliye nyuma yake, ndio utagundua. Hata rais, hata waziri, hata mfalme, hata shekhe, hata imamu, hata mchungaji anayeruhusiwa kuoa, ukitoa mapadri ambao hawaoi, tabia zake na mwenendo wake unajengwa na mwanamke aliye nyuma yake. Na mara zote mwanamume anapofanya maamuzi bila kutaka ushauri wa mwanamke aliye nyuma yake, lazima ataboronga uendeshaji wa jambo. Kuna siri kubwa kwa wanawake. Ndio maana wanasema maendeleo ya mwanamume yanajengwa na mwanamke mwenye kujitambua. Malkia Balkisi alikuwa akiabudia jua na watu wake, lakini nataka nituzungumzie kipande cha kisa kidogo tu. Nabii Suleimani alipokuwa akikagua majeshi, akakuta kwenye majeshi yake hakuna ndege anaitwa Hudhud. Anaitwa nani? Hudhud. Hudhud huyu leo unaweza ukamuita eagle. Kwa Kiswahili Hudhud yuko kwenye kundi la ndege wa Kiingereza wanaitwa eagle. Hudhud huyu hakuonekana katika ukaguzi wa Nabii Allah Suleiman. Baada ya muda mfupi alirudi Hudhud mbele ya miguu ya Nabii Allah Suleiman. Suleimani akamuuliza Hudhud, nini kimekuzuia kuwepo kwenye mkutano wangu wa leo? Akamwambia, nimekujia na habari ambayo huna. Hivi ninavyotoka, natoka katika nchi ya Yaman, katika mji wa Sanaa, nimemkuta kiumbe anatawalia, nimemkuta mwanamke anawatawalia watu, kiongozi. Lakini yule kiongozi anayewatawalia watu, yule kiongozi anayewatawalia watu katika ule mji anamwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Nabii Allah Suleimani akamwambia, tutasikiliza hoja zako kama umesema kweli au unatudanganya. Akaandika barua iliyoanzwa na maneno innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Akakabidhiwa yule ndege aipeleke kwa Malkia Balkisi. Alipoipeleka, tazama alichokifanya Balkisi. Akawaita mawaziri wake, akawaita wasaidizi wake, akawaambia, nimepata barua kutoka kwa Suleimani nayo inasomwa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Anasema tuende kwake hali ya kuwa tushakuwa Waislamu. Mnanishauri nini juu ya hili jambo? Na huyo mtu ni mfalme na ana ufalme kama wa kwetu. Sikiliza maisha ya wanamume yalivyosema. Sikiliza mawaziri madume walivyomshauri mama. Walimwambia, sisi ni jeshi lenye nguvu, tuna uwezo mkubwa, tunaweza kupambana, tunaweza kuua, tunaweza kufanya vyovyote. Hakuna kwenda kwake kwa hoja wala hakuna kwenda kwake kwa kutafuta kusuluhisha mambo. Tupambane tu, tufanye na maamuzi yetu. Angalia mama alichosema. Aliwaambia maneno haya: haupigani ufalme na ufalme isipokuwa huathirika wale maskini na watoto wadogo na wanawake. Tukiendesha vita na ugomvi baina yetu tutawaathiri watu wasio na uwezo na wanyonge. Mimi nataka kujua huyo lengo lake ni amani au ugomvi. Nitapeleka zawadi kwake nipate kumuona. Akaandaa zawadi ya dhahabu akapeleka kwa Nabii Suleimani. Wale wajumbe waliopeleka dhahabu walipofika, dhahabu iko kwenye ngamia. Walipofika nyumbani kwake Nabii Suleimani walikuta mlima wa dhahabu uko nje, hauna kazi. Wakaona mama huyu sio huyo hataki utajiri huyu. Wakarudisha taarifa kwa Nabii Allah Suleimani, hizi zawadi tulizopeleka kama kutia chumvi katika bahari au kilo moja ya sukari unataka uunge ndani ya bahari, hatujapeleka chochote. Nini nilichotaka kukigusa katika kisa hiki? Mwanamke alionyesha hekima katika utawala.
Mungu anataka kuonesha wakati mwingine au mara zote au mara kadhaa, mwanamke akipewa madaraka ya juu anakuwa na busara katika uongozi wakati mwingine kuliko mwanamume. Kwa sababu sifa ya kwanza ya mwanamke ni huruma, sifa ya pili ya mwanamke ni mapenzi. Mwanamke ana sifa kubwa ngapi? Mbili. Ya kwanza ni huruma, ya pili ni mapenzi. Mwanamke akishaweka huruma na mapenzi kwako, basi vyovyote uwazo habadilishi maamuzi. Ndio maana unaweza kuuta mwanamke anaswali swala tano, lakini mmewe mlevi aliyepitiliza. Lakini nini kinamfanya akae? Tena wakati huo anachoma vitumbua mwenyewe, anauza maandazi mwenyewe, anachoma chapati mwenyewe, anazunguka kutafuta pesa mwenyewe, lakini anachohurumia ni watoto wake, na anachofuata kinachomfanya abaki ni mapenzi juu ya wale watoto wake. Anaona shida kuona anaachwa, alafu watoto wake wanafikia mahala wanamkosa baba waliyemzoea. Basi yuko tayari ajitafutie chakula mwenyewe, yuko tayari ajitafutie kila kitu mwenyewe, lakini kwa kuwahurumia watoto wake na kuhurumia na kuwapenda watoto wake. Wamama, nyinyi mnapata shida kubwa kwa ajili ya watoto wenu.
Tena sana, tena mno.
Sasa mama siku zote akiwa kiongozi, kwanza anatanguliza huruma na mapenzi. Tumeshuhudia leo kwa mara ya kwanza nchi hii mchekeshaji kapewa uongozi. Mchekeshaji, comedian kapewa uongozi. Hii maana yake nini? Mama ana huruma, mama ana mapenzi, haangalii nani ni nani na anafanya nini, anaangalia wapi anaweza kufanya nini, kwa sababu wachekeshaji watoto wake, wasanii watoto wake, kila kundi watoto wake. Ila tunamkumbusha mama asisahau na viongozi wa dini katika zile nafasi zake 10, na huko wanakokwenda wengine wafanye busara, watafute nafasi za uteuzi wa viongozi wa dini, wawili wa Kristo, wawili Waislamu, wawili mmoja Muislamu, mmoja wa Kristo, wakakae kwenye vyombo vya maamuzi. Hii itasaidia nini? Itawasaidia watu wa dini kuwashauri kuendesha mambo katika misingi ya dini wakati mwingine. Kwa sababu mwanasiasa anaingia kwenye chombo cha siasa bila ya kutumia mlango wa dini, atatumia maandiko matakatifu kwa maslahi ya chama chake, na katu hatotumia maslahi ya maandiko matakatifu kwa maslahi ya jamii. Si mnanielewa? Tunatamani kuona siku moja mama anatafuta viongozi wa dini, anawapachika katika maamuzi ya serikali ili wawe msaada kwake kidini, kwa sababu kanuni na taaluma aliyopewa mwanadini ni kufanya doria katika nafsi za watu, wala hafanyi doria kwa mtutu wa bunduki. Ndiyo maana kiongozi wa dini anaweza kumshawishi muumini akashika silaha akauana, na kiongozi wa dini anaweza kumshawishi muumini aliyepigwa akasamehe, kwa sababu anafanya doria katika nafsi. Ikiwa viongozi wa dini watatumika vizuri, basi nchi inaweza kuwa na amani na inaweza kufikia kuwa mahala pabora zaidi katika maisha, kwa sababu viongozi wa dini wanashauri mambo ya kiroho na wanatengeneza doria za mambo katika roho. Kwa hiyo tunashauri huko mbele haya nayo yafanywe, yaangaliwe, angalau wawe washauri. Na ikionekana hilo ni gumu kuwapa nafasi, basi atenge muda kama alivyofanya jana kukutana na viongozi wa dini wa pande zote. Mheshimiwa Samia Ijumaa hii alikutana na viongozi wa dini wa Kikristo. Kwa mustakabali na maamuzi yale yale, apate muda wa kukutana na viongozi wa Kiislamu, alafu baadaye afanye kikao na viongozi wa Kiislamu na Kikristo na hata viongozi wa mila akutane nao ili waweze kushare mawazo. Mimi naamini, mimi naamini, mimi naamini kama kungekuwa na ulazima wa kuongeza muda, basi Samia ataongezewa zaidi ya mara 3, kwa sababu naamini muda mfupi ujao kila mtu atamuona ndio rais pekee aliyemisi kwa miaka mingi nyuma. Ndugu zangu, jambo kubwa kwetu sisi ni kumwombea dua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Amejitahidi pia kutengeneza mahusiano ya nje kurudi katika hali yake ambayo hayakuwepo kidogo, mwanzoni aliumba kidogo, lakini walillah alhamdu, mahusiano yetu na nje yameendelea kuwa mazuri. Na Tanzania sio kisiwa, hatuwezi kuishi kama tuko jangwani. Lazima tuwe na watu wa nje tunashirikiana nao, kwa sababu kuna mahali tutahitaji mchango na ushirikiano wa wenzetu. Tunampongeza Rais Samia Suluhu Hassan, mheshimiwa mama yetu, kwa namna alivyolifanya jambo hili la kutuunganisha na mataifa ya nje. Naamini kwa uhusiano mzuri na mataifa ya nje, faida ya kwanza itakayopatikana next year tunaweza tukaenda hija Waislamu insha Allah.
Inshallah.
Ibada ambayo tumeipoteza kwa miaka mingi mitatu sasa hatujakwenda hija, lakini nchi haijatulia, dunia haijatulia, lakini tukishirikiana kwa utaratibu wa kidunia, naamini ibada hii sasa tutaifanya. Jambo kubwa ninaloliomba kwa Watanzania bila kujali dini zao, makabila yao, hali zao na maisha yao, dua kwa wingi kwa mama. Mungu ampe kila la kheri, amlinde na maadui, amuongoze katika busara njema za kutuongoza sisi, kwa sababu kama kuna mzigo mkubwa kapewa ni kuwaongoza watu wengine, hata kwa majina hawajui, lakini wao wanamjua yeye, na akilala njaa anamlalamikia. Yote haya yanatupata kwa ajili ya rais tu. Basi Mungu ampe neema. Na walila alhamdu, mwaka huu tumeanza kuona mabadiliko. Mwaka jana mimi nilikuwa Morogoro kule, kuna watu walikuwa na mipunga mpaka ya miaka mitatu iliyopita haijauzwa. Lakini saizi ukienda Urambo pale unataka kununua mpunga, debe lishapanda. Uongo kweli? Manake watu wanakuja kununua vyakula na watu wanapata riziki. Kuna mtu riziki yake ndio hicho kilimo chake, eka mbili kapata gunia 10, 5 auze maisha yaende, 3 ale mwenyewe maisha yaende. Sasa ukimwambia hawezi kuuza na hata wao ndani hawana pa kununulia, ndio hali inazidi kuwa ngumu kwake, hajui anapata wapi gauni wala baibui la kuswalia Idi. Sasa Allah katufungulia, kampa hekima na busara mama. Sasa hivi walila alhamdu, mazao yanauzwa sana nje. Hii ni dalili nzuri. Juzi nilikuwa naona kwenye kampuni ya mambo ya nje Tantrade, wanaosimamia masuala ya uuzaji wa nje, wanataka watu wanaotaka kwenda kuuza asali Saudi Arabia, na wametoa muda mpaka mwezi wa 6, mwezi wa 7 nafikiri, kwenda kuandikisha vibali kuuza asali nje ya nchi. Na nyinyi Tabora mnauza sana asali. Asali bora duniani inatoka Tabora mzee. Yaani katika asali tatu bora duniani inatoka Tabora, Tanzania. Tumieni fursa hii kufanya biashara nje ya nchi ili maisha yaende. Tumeelewana vizuri? Kwa inshallah tunapata furaha, tunapata pongezi, lakini sio hilo tu. Katika utawala wa Mama Samia Suluhu Hassan, baada ya kupoteza jambo hilo kwa muda mrefu, mwezi huu wa 6 kwa mara ya kwanza Wakristo na Waislamu ndio tumefanya mdahalo wa dini katika kanisa, huku mashehe, huku viongozi wa Kikristo tunahubiri habari ya dini, huku tunacheka, na baada ya hapo Waislamu wanaadhini ndani ya msikiti wanasali sala ya alasiri, wanaadhini ndani ya msikiti wanasali sala ya dhuhuri. Amini katika kanisa, katika kanisa la Sabato Waislamu wamesali ya dhuhuri na wamesali alasiri. Tumemaliza mkutano na tumeachana kwa amani. Lakini haya yamefanyika katika utawala wa Mama Samia Suluhu Hassan, na viongozi wa serikali wakiwa mbele, wanaona Waislamu na Wakristo wanajadiliana. Waislamu na Wakristo waga hatuna shida, hatuna ugomvi, tuko pamoja. Leo tuko kwenye kituo cha dua hapa, lakini hapa hapa wako Wakristo wanashiriki katika dua na sisi, hakuna anayetukanwa wala anayelaluliwa. Na ukienda katika mikutano ya Wakristo utaona Waislamu wanakwenda kuomba, kuombewa, wanafanya maombi huko, wanafanyiwa kwao. Waislamu na Wakristo siku zote hawanaga ugomvi, hata wa bahati mbaya, ila wanaowaongoza ndio hutengeneza vichocheo vya kuwafanya Wakristo na Waislamu wawe na ugomvi. Wakristo wametoa kanisa lao, kanisa la Sabato Ukonga. Waislamu wamesali adhuhuri, wameadhini, wamesali alasiri, wameadhini, wamepiga mada Waislamu na Wakristo, mambo yamekwenda yana trendi katika mitandao. Tunatamani kuona Waislamu na Wakristo tunaendelea Kujenga umoja na mshikamano wetu ule ule, kama ambavyo tunaweza kuishi nyumba moja, huyu chumba hiki kapanga Mkristo, chumba hiki kapanga Muislamu, apartment hii kapanga Mkristo, apartment hii kapanga Muislamu, huyu Mkristo huyu baba yake Muislamu, shangazi yake Mkristo, Muislamu huyu shangazi yake Muislamu, mjomba yake Mkristo, na tunaendelea kuishi hivyo. Tunatamani kuiona Tanzania ya amani katika mazingira hayo, kwa sababu Mkristo anaweza kuumwa daktari akawa Muislamu, na Muislamu anaweza kuumwa daktari akawa Mkristo. Ndio nchi inayopendeza hiyo. Tunamuombea dua sana Mungu ampe kila la kheri Mama Samia. Na jina lake limetajwa hapa, Samia, maana yake ni mwenye kusikia au msikivu. Tunamuomba Mungu kwa jina lake awe msikivu, tuseme amin. Suluhu, suluhu ni suluhisho, ile hali ya kupatanisha jambo ambalo haliwezekani. Mwenyezi Mungu amwafikishe kweli awe patanisho na suluhisho la maisha ya Watanzania. Hasan njema, Mwenyezi Mungu awajalie Watanzania kupata wema na njema, maana Hasan ni njema nzuri. Mungu ajalie suluhisho, Mungu ajalie awe aendelee kuwa msikivu kama jina lake, atoe suluhisho kama jina la baba yake, awe Hasani mwema kama jina la babu yake, tufanikiwe kuwa na wema. Nilimsikia katika hotuba yake moja kwa kumalizia, alipokuwa nchini Kenya wakati yuko na Uhuru Kenyatta, akasema kaka yangu ni Uhuru na mimi ni Suluhu. Wafanyabiashara mnapata uhuru na suluhisho la maisha ya kibiashara. Na inshallah Tanzania Mungu amjalie awe Samia mwenye kusikia, Suluhu asuluhishe, Hasanan atupe kitu chema au maisha mema sote kwa riziki na baraka na utukufu na iza na kila kitu kiende sawa. Baada ya haya tutamfanyia dua yeye na wale wote wenye shida zao. Naomba tunyanyue mikono tufanye dua. Tumuombee Rais wa Jamhuri ya Muungano, lakini pia Mungu ainusuru nchi yetu na maradhi ya korona. Korona ni tatizo. Korona ni tatizo duniani bado lipo, na Tanzania ndio nchi pekee mpaka sasa hatuna chanjo. Kwa hiyo bado tunahitaji kumuomba Mwenyezi Mungu msaada sana ili atunusuru. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif ya latif ya latif ya latif ya latif ya latif. Allahumma hdina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana min alkhairi fi ma ataita wa qina ya rabbi sharra ma qadaita birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya Allah ya Allah, Allahumma ya Rahman ya Allah, Allahumma ya Rahim ya Allah, Allahumma ya Malik ya Allah, Allahumma ya Qudus ya Allah, Allahumma ya Salamu ya Allah, Allahumma ya Mu'minu ya Allah, Allahumma ya Muhaiminu ya Allah, Allahumma ya Mutakabbiru ya Allah, Allahumma ya Mutakabbiru ya Allah, Allahumma ya Mutakabbiru ya Allah. Taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina ya Maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya Allah, mikono yetu tunanyanyua. Allahumma ya Rahmani, haja na shida zetu wazijua. Ya Rabbi, tunamuweka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mikononi mwako, Bibi Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu, huyu ni mja wako, ulimuumba kabla hujamleta duniani, ulijua atakuja kuwa rais. Na we Mwenyezi Mungu unajua kwa nini umemfanya kuwa rais. Mwenyezi Mungu, huyu hana msaada isipokuwa wa kwako. Mwenyezi Mungu, huyu hana msaada isipokuwa wa kwako. Ya Rabbi, mlinde na maadui zake wa nje na wa ndani. Ya Rabbi, mlinde na maadui zake wa mbali na wa karibu. Ya Rabbi, mlinde na maadui zake wa dhahiri na wa siri. Ya Rabbi, mpe busara na hikima katika uongozi, mtie tunu katika maisha yake, mjalie kuyang'amua wanayohitaji watu. Mwenyezi Mungu, usimfanye mtawala, mja wako mfanye kuwa kiongozi. Ya Rabbi, mfanye kuwa wa mfano, ili awe mfano kwa watu ambao wanataka kuongoza, na tufanye Watanzania tuwe watu wa mfano. Ya Rabbi, mpe nuru mja wako.
Ya Rabbi, mpe ushindi ndugu mja wako, na tujalie sisi tulio nyuma yake, na wajalie viongozi wanaomsaidia kufanya kazi hii ya kuongoza nchi. Ya Rabbi, wawe marahimu kwa waja wako, wasiwe manunda na wakali kwa waja wako. Ya Rabbi, ikiwa kamteua mtu ambaye si sahihi katika uongozi wake, Mwenyezi Mungu muondoshe kabla hajamtamka. Hakika wewe Mwenyezi Mungu ni muweza. Yeye anafanya anachokiona kwa macho ya kibinadamu, lakini wasaidizi bora unawajua wewe ya Rabbi, kwa sababu unajua yaliyo katika siri za mioyo ya waja. Kila atakayepewa uongozi, Mwenyezi Mungu awe kiongozi mwema, ili Watanzania wafaidike na maslahi ya utawala wa kiongozi huyu Samia. Hakuna aombaye kwa haki isipokuwa wewe. Ya Rabbi, mama yetu huyu anahitaji msaada wako, mpe nuru na uongozi katika, mpe nuru na uwezo katika kuongoza nchi hii. Ya Rabbi, hakuna aombaye kwa haki isipokuwa wewe. Ikiwa kuna mtu anakusudia kwa ubaya nchi yetu, mpe kazi ya kufanya kabla hajafanya ubaya wake, mpe majukumu ya kufanya kabla hajaufanya ubaya wake. Hakuna aombaye kwa haki isipokuwa wewe. Ya Rabbi, tunaomba hapa kuna watoto mayatima. Ya Rabbi, tunaomba hapa kuna wajane. Ya Rabbi, tunaomba hapa kuna wazee. Ya Rabbi, tunaomba hapa kuna mawalii. Ya Rabbi, tunaomba hapa kuna masharifu. Ya Rabbi, tunaomba hapa kuna wacha Mungu. Ya Rabbi, tunaomba hapa kuna wema. Ya Rabbi, tunaomba hapa kuna wanaokuhofu. Ya Rabbi, tunaomba hapa kuna ambao hawafanyi dhambi kwa hofu yako. Ya Rabbi, kwa baraka ya dua hii mfanyie wepesi mama yetu.
Hii ni Mtoro TV.